Leo tumeendelea na ziara yetu, sababu kama kawaida huwa tunafanya ziara kuangalia maeneo ya ardhi, na huwa tuna ziara maalum ya migogoro ya ardhi ambayo inafikishwa wizarani. Huwa tunaisikiliza migogoro ile. Baada ya kuisikiliza, sasa tunakuja site kuangalia uhalisia. Huwa tunasikiliza pande mbili, upande wa kwanza na upande mlalamikaji na mlalamikiwa. Tukisha kupata taarifa za ambazo wamezileta wenyewe, tunakuja kuona uhalisia. Baada ya kuona uhalisia, tunakwenda kuangalia rekodi zetu kamisheni ya ardhi zikoje. Baada ya hapo tena tunakuja kutoa maamuzi kutokana na baada ya kukamilika zile taratibu zote. Kwa hivyo leo tumekuja kuangalia kama nilivyozungumza, tumekwenda maeneo matatu. Maeneo hayo tulichokigundua kwanza ni maeneo kuuzwa mara mbili, na maeneo haya huwa yanauzwa na wajanja, na maeneo yenyewe yanakuwa mara nyingi hayajajengwa, kwa sababu ukijenga nyumba yako mtu hauzi, lakini ukinunua eneo au ukipewa serikalini vyovyote itakavyokuwa, au umerithi na kusudia eneo tupu ambalo halijajengwa, basi ni vyema bora ulijenge, au kama huna uwezo ni vyema basi uweke angalau ukuta, labda ulizungushe ile eneo lako lijulikane kwamba hili hapa pana mtu, kwa sababu hili mara nyingi huwa tunarejea watu asubuhi. Kuna watu asubuhi akiamka tu wanaangalia sehemu gani tuende tutakuta eneo, sababu ndo kazi yao madalali. Kwa hivyo mimi ni wasihi wananchi kwamba kwa kweli ukishanunua, kwa sababu kuna njia tofauti za kupata eneo, pengine umerithi, umepewa zawadi, umepewa na serikali, umenunua, basi ni vyema lile eneo lako ukalifanyia maarifa, ukalihifadhi, kwa sababu kama serikali ikishakupa eneo ni jukumu la kukupa wewe, lakini sio jukumu lako sio jukumu lao serikali kukulindia eneo lako, ni wewe mwananchi kulihifadhi au kulidhibiti eneo lako. Kwa hivyo leo tumekuja kuona maeneo na kweli tumeyaona maeneo ni maeneo ya Chukwani ambayo kwa kweli tuna sehemu nyingi zimejengwa, lakini hayo maeneo ambayo yapo bado yako wazi, hayakujengwa. Na kwa kweli mgogoro watokezea kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kuna watu wakiamka tu asubuhi wanaangalia wapi niende nikauze maeneo ya watu. Kwa hivyo ukipimiwa hatimiliki inakuwepo wizarani, inakuwepo kamisheni ya ardhi. Kwa hivyo huku mtu anakuwa hajui kama pana mtu au hapana mtu, na sio kama hajui, kwa sababu huwezi kwenda pahali tukalikuta eneo liko watu ukasema ni ukaliuze. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi, na nalirudia kwa sababu ni jambo ambalo kwa kweli linatutesa sana, na halitutesi sisi wizara, hata mwananchi mwenyewe, kwa sababu atahangaika, atakwenda atarudi, na saa nyingine wewe unasema eneo langu, pengine una hatimiliki tayari unayo, lakini ukija pengine mtu kishajenga nyumba, kishafika mpaka pengine sehemu ya madirisha au keshaezeka, sasa inakuwa kidogo pana uzito kwamba wewe ulikuwepo wapi siku zote mwenyewe eneo lako hujalijenga, au mtu anajenga anafika mpaka anaezeka, wewe ulikuwepo wapi na hichi kitu umepewa? Basi ina maana mwenyewe huna uchungu. Kwa hivyo shida yake ndo kama hii, baadaye tunaanza kukimbizana wewe mwenyewe. Sasa pengine yule mtu huna la kumfanya, lakini saa nyingine tukiona hili jambo tunaambia endeni mahakamani, kwa sababu huyu kafanya wizi, kwa sababu wizi si kuiba nguo, wizi hata kuiba kiwanja cha mtu ukajenga ni wizi pia. Kwa hivyo nendeni polisi mkashtaki kwamba huyu kafanya, kuna sheria za kufanya uhalifu wa kuingia kwenye nyumba za watu au kwenye eneo la watu. Kwa hivyo ni hivyo ndio ziara ambayo leo tumekuja. Kwa hivyo tunachokichukua hapa ni kwamba tunakwenda kuangalia rekodi zaidi, baadaye tutatoa maamuzi.
Haya, wizara mmejipangaje katika kuondosha tatizo hilo la kuuza
Tatizo hili kwa kweli ni kutoa elimu, na tunatoa sana kwa sababu tuna vipindi hivyo. Jumatatu kuna kipindi cha kamisheni ya ardhi saa 1, tunakwenda kufanya kliniki ya ardhi kwenye shehia mbalimbali. Tumeanza kwenda kutoa mbali na kwamba tunakosa migogoro, lakini pia tunatoa elimu. Yaani sisi tukikaa mara nyingi, kwa sababu kesi zinafanana ni hizi hizi, kwa hivyo ni wananchi wajue tu. Kwa hivyo zaidi ni kutoa elimu, na wale wanaopewa elimu basi waipokee ile elimu.
Kwa sababu wewe utakuwa unasema, lakini pengine unamwambia hata habari hana. Lakini kwa kweli kama nilivyosema mwanzo, shida tunaipata sote wawili, tunaipata shida sisi, lakini na mwananchi mwenyewe pia anapata shida, kwa sababu atakwenda akirudi, atakwenda akirudi, mwisho kama zinaishia mahakamani, nyingine inakuwa tatizo. Kwa hivyo zaidi ni kutoa elimu, na tunaendelea kutoa elimu na tutaendelea kutoa elimu.
Naitwa Musa Kombo, ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Ardhi Zanzibar. Leo tupo katika eneo la Chukwani ambapo tumekuja kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kutatua baadhi ya migogoro iliyopo katika maeneo haya, na tumekuwa na waziri anayeshughulikia masuala ya ardhi pamoja na watendaji wa Wizara ya Ardhi na watendaji wa Kamisheni ya Ardhi kwa lengo la kutizama namna gani tunaweza kusaidia katika kutatua migogoro hii. Kwa hivyo tumetembelea takriban maeneo matatu ambayo yamekuwa na mgogoro kwa muda mrefu. Tumekutana na wahusika wa pande zote ambazo zinahusika na migogoro hiyo na tumekubaliana kwamba tuweze kuchukua taarifa zaidi na hatimaye kuitolea maamuzi migogoro hiyo. Isingekuwa vyema kutoa maamuzi katika maeneo haya migogoro, lakini lazima tupate baadhi ya taarifa. Tumehojiana na wahusika na tumeona kuna nyaraka zinazokosekana, kwa hivyo tumewataka watuletee taarifa hizo katika ofisi za Kamisheni ya Ardhi ili hatimaye tuweze kumshauri vizuri waziri namna bora ya kumaliza migogoro hii. Na huu ni utaratibu ambao sasa tutakuwa nao wa kutembelea maeneo mbalimbali. Tutakwenda katika ngazi ya wilaya ili kuona migogoro iliyopo katika wilaya hizo na hatimaye kuweza kujipanga na kutoa fatwa katika migogoro hiyo kwa kupitia kwa waziri anayeshughulika na masuala ya ardhi.